Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa Islam, tumo katika mwezi mtukufu wa RAJAB. Mwezi huu tayari tunaukaribia nusu, na aliyebahatika kufunga mwanzo amebahatika, lakini kumekuwa kuna masuala mengi sana watu wanauliza, kuna funga ya RAJAB? Watu wamekuwa wanachanganywa kidogo kiasi fulani na kusahau umuhimu wa huu mwezi wa RAJAB na kufanya mambo ya kheri, ikiwemo suala zima la kusaidia mambo ya kheri, ikiwemo shughuli za misikiti, ujenzi. Kama kwenye msikiti wetu tunaona pale nje kuna ujenzi tayari unaendelea katika kurekebisha zile tiles zilizokuwa zimetoka pale nje na mambo mengi ambayo ya huduma za msikiti. Lakini nilikuwa nataka nizungumzie hadithi kama tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo kubwa sana tulokuwa nalo ni kuwa mtu anataka lazima apate hadithi iseme kufunga mwezi wa RAJAB kuna fadhila kubwa. Anataka lazima apate hadithi hiyo ndiyo aone zile fadhila. Hadithi ya mwanzo ni hadithi aliyopokea Imam Bukhari na vile vile ameipokea Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina an-nari 70 kharifa. Kuna riwaya nyingine imesema ba'ada Allahu kwa kutumia shadda kwenye ain, na kuna riwaya nyingine imezungumzia ikasema zahzaha Allahu wajhahu anin nari. Kwa hiyo kuna riwaya kama tatu, na zote ni hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote zinasema nini? Atakayefunga siku moja tu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, siku moja tu yoyote ile, iwe kwenye Shaabani, iwe kwenye mwezi wa Ramadhani, iwe kwenye katika RAJAB, iwe katika mwezi wowote ule, fadhila zake nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ba'ada Allahu bainahu wa baina nari 70 kharifa, Mwenyezi Mungu atamweka mbali mtu huyo na ule moto wa Jahannam. Allah tuweke mbali na sisi. Masafa ya kutembea farasi aliyekuwa anatembea mbio kabisa, masafa ya kutembea miaka 70. Yaani ule farasi atembee miaka 70 kwa kufunga siku moja, wewe umewekwa umbali wa masafa ya miaka 70 baina yako wewe na moto wa Jahannam. Ukifunga siku mbili, ukifunga siku tatu, ukifunga siku nne, ukipata siku 10, inabidi farasi atembee masafa ya miaka 700 ndio ufike ile moto wa Jahannam. Hizi fadhila ndogo jamaa. Sasa hadithi hii haijasema RAJAB, haijasema Shaabani, haijasema chochote, imesema atakayefunga kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanazuoni wote wamekubaliana ya kuwa mwezi wa RAJAB ni katika miezi mitukufu minne, ukifatiwa na mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Kwa hiyo hii ni miezi mitukufu, na kukithirisha ibada basi inafanya zile fadhila zinazidi kuliko hata hiyo miaka 70 unayoambiwa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anafunga katika huu mwezi wa RAJAB apoe moyo wake, anachokifanya yupo kwenye sunna nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye Hamza al-Aslami. Huyu sahaba alikuwa anapenda sana kufunga. Sasa akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, asumu fi safar, inni rajulun usridu sawma, mimi napenda sana kufunga sana. Na neno usridu maana yake nazitiririsha. Akiamua kufunga anaweza akafunga kama alivyokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiamua kufunga anafunga mpaka unauliza, naona siku zote unafunga Rasulullah. Na akiamua kula Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula mpaka unajiuliza, naona siku hizi hufungi. Alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sahaba alikuwa akifunga sana yeye, akaambia Rasulullah, mimi nafunga sana, lakini kwenye safari vipi? Fa inna bi quwwa, mimi nguvu alhamdulillah nazo za kufunga. Mtume jawabu yake akamwambia nini? Akamwambia sum in shi'ta wa aftir in shi'ta. Hadithi amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Akasema funga utakapo, siku unataka kufunga funga, siku uliokuwa hutaki kufunga unataka kula kula, amua mwenyewe, wewe ndio muamuzi. Ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almutatawwi'u amiru nafsi, anayefunga funga za sunna yeye ndiye amiri wa maamuzi ya nafsi yake. Akiamua kufunga anafunga, akiamua afunge. Ziko siku ambazo zinaambiwa hizi za haramu zinajulikana.
Kufunga siku ya Ijumaa peke yake, Jumamosi peke yake, Jumapili peke yake, hizi siku zimekatazwa na wengi wao wamesema ni karaha. Lakini kwa kuzitiririsha ukaamua bwana, mimi nafunga leo mpaka Ijumaa tatu ijayo, hakuna anayekuzuia. Ukiamua nafunga mwezi mzima, funga, hakuna anayekuzuia. Hadithi inayotumika kuzuia watu wasifunge mwezi mzima ni hadithi ya Bibi Aisha, na Bibi Aisha anasema mimi sikumuona Mtume swalla sallam. Hakusema Bibi Aisha kuwa Mtume swalla sallam kakataza kufunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhani ambao ni wajibu, hakusema hivyo. Kwa hiyo kiufupi, huu mwezi una fadhila kubwa sana. Nimesema nisimame leo na nilikuwa nimekusudia kwa kweli msikiti wa Mbuyuni, lakini muda wangu wa safari yangu umenifika hapa na adhana, nikasema nisije nikakosa fadhila za takbiratul ihram, bora niingie msikitini nisali kabisa. Na nikasema lile kheri ambalo nimekusudia kulisema kule, basi na hapa niliseme. Leo tuko katika mwezi 12, nayo hizi ni katika ayyam albidhi thalath, siku tatu ambazo zinaitwa ayyam albidh. Anayeweza kufunga leo kwa mujibu wa madhhabi ya Kishafi na mengineyo, ikiwa hujala toka asubuhi, basi kabla zawal, kabla halijatenguka jua, unaweza ukaamua uendelee na funga. Lakini uzuri na usahihi zaidi ni kuwa mtu anuie kufunga toka usiku. Kwa hiyo ukiamua kufunga kama aliyefunga bahatika leo, kesho, kesho kutwa, basi angalau atakuwa amepata siku tatu. Lakini katika yote usikose siku tatu kwenye huu mwezi. Funga siku utakayo, Jumamosi, Jumatatu, Alhamis, siku hizi tatu au siku za kuchagua katikati. Usifunge tu Jumamosi peke yake, kwa sababu Mtume swalla sallam kamkuta mkewe amefunga, akamwambia mbona umefunga leo? Ata asumti albariha, jana ulifunga wewe? Akaambia la. Atanuina antasumina ghadan, je, una nia kufunga kesho? Akaambia la. Akaambia aftiri, kula, usifunge siku moja peke yake. Ijumaa peke yake usifunge, Jumamosi peke yake usifunge, Jumapili peke yake usifunge. Lakini ukiamua nafunga Alhamis, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, wewe funga tu. Sahaba mmoja, namalizia hiyo hadithi ya tatu. Sahaba mmoja Mtume sala sallam, Abi Umama Albahili, huyu sahaba alikuja kwa Mtume sala sallam akamwambia, ya Rasulullah, salli ya shahada, ya Rasulullah, tunaenda vitani, niombee dua mimi nife kule vitani shahidi. Sahaba manake anajua mtu anayekufa vitani amepata pepo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma sallimhu wa ghanimhu ya rabbal alamin, ya Rabbi, mpeleke salama na umjalie apate na ngawira. Yule sahaba akenda vitani akarudi akapata ngawira wala hakufa kule. Akenda tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niombee shahada nife kule, mimi nataka nife kule nende peponi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allahumma sallimhu wa ghanimhu, ya Rabbi, mpeleke salama umpe na ngawira za ziada. Huyu sahaba alivyorudi akamwambia Rasulullah, nishakuomba mara mbili, saaltuka marratain an tasala liya shahada fi sabilillah walam tafal ya Rasulullah, bal ya Rasulullah, nimekwambia uniombee mara mbili nife kule vitani, hujafanya ya Rasulullah. Umeniombea niende salama nipate ngawira, na alhamdulillah nimerudi salama nipate ngawira, lakini ya Rasulullah, murni biamalin yudkhiluni aljanna, hebu nipe amali ya Rasulullah, mimi niikamate hiyo, niing'ang'ania hasa niingie nayo peponi. Jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini? Akamwambia, alaika bisawm, wewe unataka kuingia peponi kweli? Basi jilazimishe wewe unafunga tu, wewe kazi yako kufunga tu. Alaika bisawm fa innahu la idla lah, jilazimishe kufunga, kwani kufunga hakuna mfano wake katika ibada zote. Na ushahidi wa hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wasaumu li as-saumu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu. Wakati ibada zote hizi tunafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah, tunamfanyia yeye, ijapokuwa ni fadhila zote kheri zinatujia sisi, lakini hatuwezi kumshirikisha, hatumfanyii mtu, tunafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema funga ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndo ninalipa. Hata malaika hawajui thawabu za funga. Inasemekana huyu sahaba kusikia maneno hayo kakosa ile shahada fi sabilillah, akasema sasa mimi nafunga, fama ru'ya illa saima, akawa kila siku yeye anafunga, huwa wa zawjatuhu wa khadimu, Yeye, mkewe na mfanyakazi wake aliokuwa ndani ya nyumba siku zote. Fa idha ru'ya dukhanun kana fi baitihi dhaifa, watu wakiona kuna moshi leo inakuwa ni mshangao, Abu Umama leo hajafunga. Ikitizamwa kumbe kaja mgeni. Kwa kumkirimu mgeni wanafanya nini? Wanakula naye yule mgeni, wanapika, wanapumzika siku ile kufunga. Ikiamka siku ya pili tu kazi yake ndio hiyo, funga tu. Kwa hiyo asikudanganye mtu akakwambia hakuna funga hii, hakuna funga hii, hakuna funga hii. Hadithi tele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema sumu inshita wa aftir inshita. Siku za haramu zinajulikana. Kwa hiyo funga ni sawa sawa na ibada nyingine, ni sawa sawa na ibada ya sala, ni sawa sawa na ibada ya kusoma Qur'an. Kuna vitu katika ibada hizi vimeharamishwa. Qur'an utaambiwa ukiwa unasali unasujudu, utaambiwa usisome Qur'an, haitakiwi pale. Ukiwa katika maeneo machafu utaambiwa usisome Qur'an. Ukiwa wewe mchafu na janaba utaambiwa usisome Qur'an. Lakini nyakati zote ambazo hazijaguswa zimeachwa, wewe soma uwezo wako. Nayo kwenye sala ndio hivyo hivyo. Imam Ahmad bin Hanbal inasemekana, maanake kuna sahaba mwingine alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka ni amali hasa. Akamwambia, fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan illa kataba Allahu laka biha daraja wa hatta anka biha khatia. Yani wewe jitahidi uwe unasali tu. Imam Ahmad bin Hanbal inasemekana akisali kwa siku rakaa 300. Sijasikia mtu yoyote anaitwa katika masalafu saleh, sijui katika ahli sunna jamaa, aliyesema Imam Ahmad bin Hanbal amezua bidaa. Kwa hiyo kiufupi, ibada hizi ni nguvu ya mtu mwanadamu na himma na mapenzi ya kupenda zile ibada. Anayeweza kufunga huu mwezi basi afunge uwezo wake. Kama ataanza sasa mpaka mwisho wa mwezi, ukimaliza amepata kheri kubwa. Mwezi unaofuata, mwezi wa Shaabani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi sahihi kaufunga wote mpaka mwisho. Kuna hadithi nyingine inasemekana illa qalila, kaacha siku moja mbili. Kwa hiyo wewe mwenyewe uwezo wako, na inawezekana wengine wanakataa kwa sababu eti makadiria wanapenda sana kufunga miezi mitatu. Sasa wao wanapenda, wewe hupendi, usifunge. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, ibada hizi za kufunga ni ibada tukufu kuliko ibada zote kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ina fadhila kubwa sana. Usiweke tu siku maalum, mimi siku hii naona hii ina fadhila kubwa. We, siku zote zina fadhila kubwa, na siku za kupwekesha zokatazwa ni hizo chache. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe himma ya kufanya hizi ibada. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Tunakumbushana zaidi huduma ya msikiti, inshallah michango yetu tuiendeleze. Mwenyezi Mungu atubarikie tunachokitoa na atubarikie tunachokibakisha, atujalie wazazi wetu, atukutanishe nao akhira waliotangulia mbele ya haki, na sisi atupe husnul khatima. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.